Sikiliza hii story.
Huyu anasema mimi naitwa Sophie, nina miaka 24, ni mwanafunzi wa chuo. Mimi nina tatizo moja ambalo linanisumbua moyo wangu mpaka umekuwa mzito kwa muda sasa. Imekuwa kila mara ninapokwenda kanisani ninahisi amani sana, lakini pia kuna siri kubwa ninayoibeba moyoni mwangu. Siri hii ni kwamba nimejikuta nikimpenda padri wetu wa hapa parokiani kwetu. Kila ninapomsikia akihubiri naona maneno yake yananigusa rohoni mpaka muda mwingine najisikia kulewa huku chini kwa bibi. Kiukweli huyu padri ni mpya, ni kijana, anavutia sana. Moyo wangu umevutika sana kwake, najitahidi kwenda misa atakazosalisha yeye kila wiki. Hata jana nimeenda nimekuta hasalishi misa niliyoingia, ikabidi niunganishe misa ili tu nimuone. Najaribu kuvaa nguo zinazonikani na shepu nzuri, ni mweupe, natamani anione, hasa wakati wa sadaka. Napita hata mbele kule anione, ila naona kama hanioni vile. Basi natamani hata nirudie upya kutoa sadaka. Yaani nimejaa upendo wa ajabu kwake. Kwa kweli ni kama moyo wangu unanivuta kwake, si kawaida. Najua mtanisema na najua si sawa, ila ndio maana ikaitwa confession. Mtu una confess. Yes baby girl. Yes. Najua pia kabisa mapadri wamechukua nadhiri za milele, hawaoi na kanisa haliruhusu wawaoe waumini, lakini kila siku hisia zangu zinazidi kuwa, siwezi kuzipuuza kirahisi. Nimejaribu kujiambia ni dhambi, nimejaribu kusali ili ziondoke, lakini kila nikimwona yule padri mapenzi hayo yanarudi tena upya. Yaani padri ananichanganya mpaka mtaani na chuo nawaambia watu kuwa nina boyfriend, kumbe ndio huyo padri na date naye kiroho. Niko njia panda, nifanye nini?
Yaani watu tunaabudu kanisani, tuko busy na Mungu, kumbe kuna watu wanaloa. Wanaloa hisia, wananyege na watumishi wa Mungu. Haya, huyo ni padri. Haruhusiwi kufanya ngono, haruhusiwi kufanya mapenzi, lakini yeye analoa kwa ajili yake. Pepo mkubwa. Hao mashetani ndo wanakuja wamevaa nusu uchi, maziwa hayo nje. Ndo wanakuja na vimini, wanakuja wamebana, wamebinuka hivi. Wameona umalaya umeshindikana mtaani, wanatufuata mpaka makanisani. Hivi nyinyi wachungaji, hao malaya mnaowaruhusu wanakuja nguo fupi, maziwa huku juu, hivi wanatoa sadaka kiasi gani? Kiasi kwamba mpaka mnashindwa kuwakemea. Hizo sadaka wanazotoa ni sadaka za kiasi gani? Eh? Au mnaona raha kuangalia maziwa na makalio yao? Au mna date nao? Tuambieni ukweli. Ni heri kubaki na watu watano ambao wako tayari kuacha kila kitu cha dunia hii, cha ulimwengu, ila wako tayari kumfuata Yesu Kristo, wako tayari kumfuata Mungu, lakini kuliko na watu 500. Halafu kwenye kanisa kulikuwa kuna watu watatu ambao walikuwa wako tayari kuacha dunia, wamejazana, wamechanganyikana na wale watu wengine 500, wanaanza kuwaharibu na hawa. Siku moja uje uende ukawatembelee. Wewe mchungaji, wewe ambaye unaogopa kuambia watu ukweli, wakati umekuwa mchungaji kwa